Akizungumza mara baada ya watendaji wa REA na TANESCO kwenda kumtambulisha mkandarasi wa utekelezaji mpango wa kupeleka umeme vijijini Sinotec Company Limited kutoka nchini China, Anet Malingumu ambaye ni mhandisi msimamizi wa miradi kanda ya kati amesema kuwa kipaumbele cha mradi huo ni kufika katika huduma za kijamii ikiwemo mashuleni, zahanati na nyumba za ibada.
Kwa leo tunamtambulisha mkandarasi mwingine ambaye atakwenda kutekeleza vitongoji 166 kupitia mradi huu mpya wa vitongoji. Na mradi huu ni maalum na umaalumu wake ni kuwa ulisanifiwa kwa kimajimbo, na kwa majimbo 11 ya Morogoro kila jimbo litapata vitongoji 15 ikiwemo jimbo la Morogoro mjini. Kwa kipaumbele cha mradi huu ni huduma za kijamii yakiwemo mashule, zahanati, vituo vya afya na nyumba za ibada. Lakini pia katika mradi huu kaya 5478 zitanufaika kupitia mradi huu. Na mradi huu utatekelezwa kwa gharama ya bilioni 17.9 za Kitanzania. Hii itafanya jumla ya miradi inayotekelezwa kwa mkoa wa Morogoro kuwa mitano, miradi ambayo ni ya miundombinu ya umeme vijijini, na jumla kuu ya gharama ya utekelezaji wa miradi hiyo itakuwa sasa ni bilioni 154.3. Mradi huu utatekelezwa ndani ya miezi 24 na mkandarasi anayetekeleza mradi huo ni Sinotec ambaye tumeambatana naye leo.
Naye mhandisi mkuu wa TANESCO mkoa wa Morogoro, Mhandisi Adam Abdullah, amesema kuwa wao kama TANESCO watasimamia kwa ukaribu miradi yote ili kuhakikisha inakamilika kwa muda huo huo uliopangwa wa miezi 24.
Hii sisi tumejipanga kuhakikisha tunasimamia miundombinu hiyo kujengwa kwenye vigezo vyote vilivyowekwa na shirika, lakini pia kutoa sapoti kwa mkandarasi ili kuhakikisha miradi hii yote inakamilika kwa wakati uliopangwa ambao ni miezi hiyo 24. Na kuhakikisha hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kila wilaya ya Kitanesco na ambapo miradi hii itakuwa inajengwa katika kila jimbo, tutateua timu yetu ikiongozwa na mhandisi wetu mahiri, mhandisi wa miradi wa mkoa wa Morogoro katika mkoa wetu huu, ili kuhakikisha ile miradi yote inafanikiwa, lakini pia inakamilika katika muda ambao umepangwa. Na changamoto ambazo zitatokea ikiwa ni moja hii ambayo imeainishwa hapa, tutahakikisha tunazifikisha sehemu husika kwa utekelezaji bila kupoteza muda wowote. Kwa hilo Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, tukuhakikishie tutajitolea na kusimamia kwa weledi miradi hii ya Morogoro.
Mwenyeji wa kikao hicho kifupi cha kuangazia namna utekelezaji huo utakavyopita katika maeneo tajwa ya utekelezaji wake, mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima amesema kuwa kwa kipindi cha miaka miwili wanategemea vitongoji 455 vya mkoa wa Morogoro vitapatiwa umeme. Ndani ya hivyo 289 mkandarasi tayari yuko site anaendelea na ujenzi kupitia mradi wa ujazilizi, yaani Densification 2B, ambapo vitongoji 166 vitapatiwa umeme kupitia mradi huu uliotambulishwa leo kutoka Sinotec Company Limited ya nchini China.
Tuna vitongoji Morogoro 3369. Vilivyoshafikiwa ni vitongoji 1655. What does that mean? Ina maana kwamba unaweza ukawa na kijiji, umeme umefika kwenye kijiji, lakini kijiji hicho kina vitongoji vinne. Kwa hiyo ukafika kwenye kitongoji kimoja, vitatu havijafika. Kwa hiyo tutasema umeme umefika pale kijijini, lakini ili kuboresha kiwango quality ya kile kitu tunachotaka kufikia, lengo ni kufikia vitongoji vyote. Lengo ni kufikia vitongoji vyote. Hapo hapo nimeshasema, na ndio maana nikazungumzia ukubwa wa mkoa wa Morogoro na challenge, kazi iliyo mbele yetu ya kufikia vitongoji vyote.
Mpaka dakika hii asilimia 49 vitongoji vyote vimeshafikiwa. Kwa hiyo kwenye mpango sasa kuna vijiji, kuna vitongoji 455 ambavyo viko kwenye utekelezaji wa kufikiwa na umeme. Mheshimiwa Rais ameridhia ni bilioni 17.909. Vitongoji 166 ambavyo ndio tunakuja kuzindua leo kwa mkoa wa Morogoro, ambavyo vitasimamiwa na mkandarasi huyu Sinotec, ameshajipanga. Matarajio ni kwamba kuanzia leo mpaka vitakapokamilika hivi vitongoji 166 kati ya vile 455 ambavyo tayari viko kwenye utekelezaji wa ngazi nyingine, zingine zimeshaanza utekelezaji. Amepewa miezi 28, miezi 24 ya kukamilisha, which is miaka miwili. Kutoka Septemba mwaka huu mpaka Septemba 2026. Tumekubaliana kwa hapa Morogoro katika hivi vitongoji 166 kuna vitongoji vinatofautiana kazi, vingine viko mbali sana, vingine viko karibu, vingine nini. Lakini tunaamini kwamba katika vitongoji 166 zaidi ya vitongoji 100, hususan approximately wastani wa vitongoji 100 vinaweza vikapata utekelezaji na kukamilika ndani ya miezi 12 ya kwanza. Vile vingine 66, 65 vinaweza kupata utekelezaji ndani ya awamu ya pili, kwa maana ya mwaka wa pili, miezi 12 inayokuja. Na hii kama nilivyosema pia inachangiwa na ukubwa wa maeneo. Kwa hiyo tuna majimbo 11, kila jimbo lina vitongoji 15. Tunaamini kwamba kila jimbo litafikiwa na yale ya karibu zaidi yanaweza kukamilika mapema zaidi na yale ya mbali yatakuwa yamechukua muda mwingi zaidi wa kufanyiwa kazi.
Hamisi Salum Senga, TV Imaan.